Habari yako mzee wangu?
Nashukuru Mungu ni nzuri.
Nimefurahi sana kukuona tangu kipindi kile Star TV. Maisha yanaendeleaje kwa sasa?
Kwa kweli nashukuru Mungu mwema, mwingi wa rehema, anatujalia kwa kweli.
Sawa sawa, kwa faida ya mtazamaji, umkumbushe jina lako ni nani?
Bwana, mimi naitwa Mchele Chubu Mwanashidondo Filo au Mbatimbati. Wengine wanapenda kuniita Mchele Mchele, sio mbaya.
Sawa sawa, mtu angependa umpe kionjo chako kile namna unavyozungumza ukiwa unaigiza.
Na kwambia kuna wakati mwingine wa mtu wengine kwa kweli ndio maana waliimba kwamba kuna mamtu na shilatu. Mamtu mengine ni shilatu kabisa kwa moja kwa moja.
Sawa sawa, watu wengi wamekuwa wakienda na hii staili ambayo nyie mlianza nayo zamani sana kutengeneza sauti fulani hivi. Unadhani kitu gani sasa hivi wanafeli, hawawi maarufu, hawawi wakubwa kama ambavyo nyie mlikuwa mwanzo?
Uhalisia. Kama ilivyo kwa jina lolote ni lazima ulitengeneze kwa uhalisia. Tulizingatia sana kuheshimu lugha tunazozitumia, lakini tulikuwa na tafsida ya maneno wakati tukiongea. Matamshi yetu yalilinda sana heshima ya wanaotusikiliza. Yawezekana ikawa ni sehemu pia ambayo inaleta anguko lao.
Miaka mingi sana imepita, sasa ndio mbunge wa Nyamagana ameleta tena tuzo baada ya miaka mingi sana. Hii inawapa nguvu kiasi gani nyie?
Ukweli kwanza nimeona ajabu. Nimekuwa najiuliza wakati wote, sifa tunaipata tu marehemu anapokuwa amekwenda zake, lakini hii imenipa kwa kweli uamsho wa pekee. Nimesisimka, nikasema mbunge amefikiria jambo jipya. Kuna watu wengi wamefanya mambo mengi, na mimi naomba kwamba asiishie tu kwenye tasnia ya filamu, lakini ikiwezekana atambue uwepo wa utendaji wa wengi ambao wameifanya Mwanza kuwa Mwanza. Ndio.
Sawa sawa, vitu gani vinapaswa kuzingatia ili ushindi wa tuzo hizi uwe wa huru na haki?
Ili ushindi wowote uweze kuwa wa huru na haki, bwana, unajua kazi yoyote unayoifanya nyumbani mchango wake huwa unaonekana moja kwa moja. Na kama mchango unaonekana, basi mimi nafikiri wana vigezo. Vigezo visiishie kwenye karatasi tu. Mimi naamini waangalie kazi inayofanywa na mtu husika, basi waweze kumpatia tuzo kama anastahili.
Sawa sawa. Unadhani heshima unayopewa wewe ndio ile ile ambao unapaswa kupewa? Tumeshuhudia kwa King Majuto msiba wake namna ulivyokuwa, tumeshuhudia pia msiba wa Pembe juzi. Yani ni kama mnafika muda fulani hivi, sisi tunatarajia tuwaone nyewe mna pesa ya kuendesha maisha, lakini vile vile hata sehemu mnazoishi ziweze kuboreka na ziwe nzuri, kwa sababu mnaibeba tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania. Lakini haiwi hivyo. Unadhani heshima mnayopewa ni inastahili, ni ile ambayo nyie mnapaswa kupewa?
Kiukweli heshima tunayopewa sio ile ambayo tungestahili kupewa, kwa sababu kwanza kabisa niweze kusema kwamba wasanii sisi wote katika kada mbalimbali, awe mpiga mziki awe nani, sisi tungekuwa marafiki wa karibu sana na wanasiasa, kwa sababu mwanasiasa ili apande jukwaani lazima kutakuwepo na msanii, hata mwanahamasa ni msanii. Kwa hiyo wakati mwingi wanapokuwa serikalini wanapaswa kukumbuka hilo kwamba kuna watu gani katika mkoa wangu, hawa watu tuwape uzito gani, basi angalau heshima zao ziweze kuonekana. Hicho tu ndicho ninachoiomba serikali, na kama hivi amefanya Stanislaus Mabula, mheshimiwa mbunge wetu, kafanya tendo jema, basi tusiishie hivi tu. Ajaribu kuangalia wao wako mbele, wanajua ni namna gani wanaweza kuwafanya watu wakabadilisha maisha. Tunaona hata katika viwanja, tuliona walipewa wasanii Dar es Salaam viwanja vya kuishi, lakini si kama Dar es Salaam tu ndio kuna wasanii, kuna mikoa mbalimbali kuna wasanii. Kwa hiyo pia hilo mheshimiwa alitazame kwa macho yote, aone ni namna gani kweli anakaa na sisi karibu. Nafikiri tunastahili heshima ya mkoa huu.
Sawa sawa.
Ukipewa nafasi kubadilisha mambo matatu kwenye tasnia ya filamu kwa sasa, vitu gani ungevibadilisha? La kumaliza maliza.
Vitu ambavyo ningevimaliza kwa mwisho kabisa ni vitu ambavyo ningehakikisha na vibadilisha. Kwanza ni kurudisha heshima iliyokuwepo ya vijana, kwa maana ya kwamba kuna vitu vinatakiwa vifanywe kwa ukomo, yani kwa maana ya kwamba ninaongelea heshima. Kama sehemu inastahili heshima, basi wawakilishe heshima. Matamshi ya maneno katika vitu ambavyo wanavisema vibadilike. Lakini hali pia nyingine ambayo ningependa kubadilisha, ningependa kuona vyombo vya tuseme media ambazo zinatumika na wasanii kiukweli ziwape heshima yao, walipwe malipo ambayo yanastahili yenye heshima, lakini pia watendewe haki katika mambo yote ambayo yanakwenda kuwafanya wao waonekane kwamba wanastahili kuwepo katika chombo hicho husika cha habari.
Nikushukuru sana na kila laheri.
Asante sana, nashukuru.
Shukran.
Amina.